Hatimaye kama kawaida bado tupo sambamba na tunazidi kusonga mbele. Nikukaribisha tena mdau wangu wa karibu sana katika sehemu ya 8 katika picha bomba zaidi makini zaidi wanaita Mastermind. Lakini pia bila kusahau tupo sambamba na ujamaa ni WGS Wheel and General Supplier kama kawaida. Ni jamaa wangu wa karibu sana kutoka ndani ya pale Morogoro Ifakara kama kawaida, akizidi kufanya mambo makubwa. Ni manguli na mauzaji wa movie zote, series zote kale za Kichina, Kifilipino, Kikorea, lakini pia Kizungu na mataifa mbalimbali duniani. Basi zote zinapatikana pale kwa mzee mzima bwana WGS Wheel and General Supplier.
Jamira, I say
Ni ndani ya pale Ifakara kama kawaida, akizidi kufanya mambo mazito na makubwa pia. Bado tupo sambamba naye na tunazidi kuwakilisha kama pete na kidole vile yani.
Mwisho.
Lakini pia huduma M-Pesa, printing, scanning, lakini pia na huduma nyingine nyingi zaidi zinapatikana pale. Airtel Money pia ipo pale katika punguzo la bei.
Kasura ya kitoto.
Tigo Pesa wakala naye anapatikana pale. Bongo Movie za ukweli kabisa, uzalendo kwanza,
Kwako sina
uzalendo kwanza, naipenda nchi yangu.
chana
Tunazidi kuisupport kazi ya Bongo Movie pale.
kulita.
Mawasiliano zaidi kuwasiliana na WGS hayo hapo, utampigia simu na kuweza kupata maelezo zaidi na zaidi. Basi anatupa nafasi nyingine kusonga mbele zaidi katika sehemu inayofuata. Ni bonge la mashine kuzidi kuachia na ngepu na kuzidi kusonga mbele zaidi. WGS tulikuwa naye sambamba pia katika mezango ya matangazo na wazee wazima wanaozidi kuwakilisha kutoka pande nyingi za Tanzania. Tuna mzee mzima bwana Nasoro ndani ya pale Manyoni Singida, ni mtaa pale Majengo, karibu kabisa na mnada. Pia utapata ofisi zake pale na kuweza kupata huduma bomba. Lakini pia karibu na gereji ya Mbawile pale tunapatikana kwa ajili ya mahitaji mbalimbali. Pia tuna DJ Nasoro kutoka ndani ya pale Moshi Kiboriloni sokoni akizidi kuwakilisha na kuzidi kutoa sapoti kubwa na mchango mkubwa. Lakini pia bila kusahau tuna la Baba Boy kutoka ndani ya pale Moshi pia anazidi kuwakilisha vema na anazidi kutoa burudani zaidi kwa watu wa pale Moshi mjini. Aha. Wao ndio wanazidi kumfanya Megiricho kuzidi kusonga mbele zaidi. Na sasa nakupeleka moja kwa moja katika sehemu inayofuata mbele zaidi, sehemu ya 8. Ni sehemu 8 kama kawaida. Twende sambamba kutoka mitaa ile ile ya kujidai. Next Level Studio tunawakilisha. 0757060888 ndo namba za simu. Okay, jamaa alijitahidi sana na kujitahidi. Anataka kujua. Sasa akapeleka mkono mzee mzima kumnyang'anya kisu mzee. Cheki mambo hayo. Jamaa naye si haba mzee. Cheki mambo hayo. Eh bwana. Kapigwa mechi hapo jikoni mzee. Jamaa na Chenze Tai. Halo. Ha. Kamkosa. Wote wapo fiti kalikiti mzee. Aishamotea moja safi.
我说过，
Akaambia upo vizuri sana.
没人。
Nataka kujua umefuata nini hapa jikoni. Apeleka nzito mzee. Chenze Tai Mr. Teacher. Peleka kisu mzee mkamkosa. Jamaa
不是还要1分钟夺我的刀吗？我给你5分钟。
anasema kwamba anataka kujua nini kilichofuata hapa. Kupeleka kisu hivi jamaa kakisha akamwambia sasa nikwambie kitu kimoja. Siku nyingine uwepo makini sana.
动你的刀柄。
Wakati na kuzungusha zungusha mkono ndio wakati ambao nilikuwa nikilegeza hichi kisu, ndio maana nikawa na uhakika. Akamkumbusha mzee jinsi mechi ilivyopigwa na jinsi kisu kilivyolegea.
做事
Akamwambia ndio nilivyolegeza kisu.
只要准备充，
Kwa hiyo wakati mwingine unatakiwa kuweza kuwa makini. Ningekuwa kama ni mtu ambaye nataka kukua au kukufanyia uhuni, ningelikumaliza sasa hivi.
你不是来帮厨的吧？
Ah, jamaa alichoka.
有件事，你搭把手。
Unajua alichoka. Kaambia chukua kisu chako bwana, mimi sipo tayari kwa ajili ya kuweza kuharibu au kukupoteza. Nataka unisaidie kitu.
我也就是说说，
Nakuomba tafadhali, kama ingeliwezekana tukipata nafasi ya kuweza kukaa chini na kuweza kuzungumza,
可你先咱俩动手的时候，插不进这个南瓜，
yawezekana labda ungeweza kunisaidia jambo moja.
这一定不是个普通的南瓜吧？
Sasa kwenye kuna chenza moja lipo hapa, kulipasua ndani lina bomu.
Ni boga fulani. Sasa jamaa naye ni moja kati ya watu ambao
那个上下嚷着要逃
akamwambia hilo ni bomu. Ili bomu limefuata nini huku ndani?
出去的人，
Na hii siri unaijua?
那帮人是有点胆子，
Akamwambia ni kweli. Nami ni moja kati ya freedom fighter.
但是你小子
Sipo hapa ndani kwa ajili ya kumsupport Mjapani hata kidogo. Nipo kwa ajili ya kuweza kuutafuta uhuru wa taifa langu na watu wangu, watoto wangu pamoja na ndugu zangu wakae katika hali ya amani.
兄弟，
Akamwambia sasa kumbe upo huko. Kama upo huko sasa nataka tushirikiane.
没有肛门。
Akamwambia siwezi kushirikiana na watu kwa sababu siwaamini. Yawezekana ikawa ni mambo mengine mabaya zaidi.
不能用嘴来说。
Akamwambia kwa sababu tayari ushakwisha kuniambia siri, kama ningelikuwa ni adui ningeshalikwisha kukamata.
赶紧把这
Mara ghafla asikia sauti. Jamaa akajifanya amsaidia mheshimiwa kukatakata, lete panga. Msaidia kukatakata pale. Lakini tayari mambo yameshakwisha kukaa poa. Wakati huo jamaa yupo katika hazina, kabeba zara za kutosha. Na baskeli yake anatepa.
请出示你的证明。
Anatoka namna hiyo mzee. Sasa kutazama oda. Sasa akatoka katika upande wa pili huku, walipatana moja kwa moja wakaja akakaa na jamaa akawa anazidi kufanya mambo makubwa zaidi. Sasa akawa anamfundisha ishara fulani.
知道了。你瞧的这个玩意儿是不是就是用的时候要
Sasa akawa anamfundisha ishara fulani. Kama sasa tungetumia plan nyingine kuliko ya kwambia hii ndio ishara fulani. Kesho asubuhi na mapema kuna mtu mmoja atakuja hapa, ni yule msafirishaji.
别分心，你得在半个小时之内，到时候劲儿
Atakuja na akija, hii ndio ishara ambayo utamwonyesha. Kama lakini ni ngumu, akamwambia utajaribu na utamwonyesha hii ishara. Atakapoweza kusikia na kuweza kuiona ishara atajua ni nani kakutuma. Jamaa anagonga 1 2 3 4 5 6 7. Kwa anamfundisha namna gani ya kuweza kumgonga jamaa.
全错。
Mara ghafla asikia oya Jamino.
这样，我再教你
Kama naomba tafadhali kesho usiniangushe.
走多节奏，
Atakuja. Sasa kumbuka anakuja sio mwingine bali ni mkali bwana Chenchao.
知道吗？
我知道。
来，再来。
Wakati wa kesho yake asubuhi na mapema kama kawaida, mzee mzima msafirishaji wanamuita Chenchao naye ndo anakuja katika kambi ya Mjapani, kabeba vyakula vya kutosha. Akapishana na ile truck ambayo imetoka muda si mrefu pale katika kambi ya Mjapani. Kaambia vipi huko tumetimuliwa? Akamwambia sasa umetimuliwa kwa nini? Akasema Sir Jamino inaonekana kwamba ana hasira sana ametutimua. Akamwambia bwana mimi napeleka chakula bwana huko. Napeleka msosi. Akamwambia hamna shida mheshimiwa. Sababu jamani Langra akawa anazama mzee kambini. Sasa kafika katika lango kuu. Leo mzee mzima bwana Sojamino ana hasira kinyama, hataki mtu yote kuingia kambini kizembe.
给里边送菜，
Akamwambia mheshimiwa, nimeleta chakula jamani.
把他们过来。
Kamwachilia akaingia ndani. Akaingia na chakula chake, yupo na farasi wake, ni msafirishaji huyo. Wanamuita Chenchao. Kamfuata Samejo. Akamwambia mheshimiwa, nimeleta chakula. Anajichekesha kinyama.
我搜查。
Katuma makoplo akasearch. Hey, hey, hey.
太监，这轻着点。哎呦，
Sasa huyu jamaa naye ni mpishi, naye anahitajika kuweza kuangalia vyakula vilivyoweza kuletwa kama ni vyenyewe vipi. Shika hapa. Kamgonga mara kwanza, ya pili, ya tatu. Chenchao akawa ameshakwisha kuelewa, akamgonga tena, akamgonga tena. Chenchao akawa ameshakwisha kuelewa kwamba huyu atakuwa ametumwa, akaona amuelewi, akamshika tena akamgonga ile migongo mzee.
鸡蛋又怎么了？注意点啊！
Vipi unielewi ama vipi? Sasa Samejino anakuja na shangana, angalia chakula kipo salama. Oya, kamweka tena mkono hapa, akamgonga.
自己看这能用吗？啊？
Chenchao ashakwisha kuelewa.
哎，干什么呢？
So Jamino
好着呢，这新鲜的青菜。
kambia chakula cha leo, leta chakula babu kubwa. Na cheki mboga yenyewe imeshiba. Ipo poa murwa. Lakini tayari ashakwisha kuelewa kwamba hizi ni dalili za mzee mzima bwana Chenze Tai. Yawezekana Chenze Tai yupo karibu. Haya, kipo tayari chakula? Akamwambia ndio, kipo vizuri. Sasa mpishi ameshakwisha kuthibitisha hili swala. Kikaruhusiwa kuweza kuingia ndani. Lakini mzee mzima bwana Chen Chao alishakwisha kuelewa.
你东西
Lakini mheshimiwa mpishi inaonekana ni babu kubwa. Yaani utaratibu wake wa kazi kweli ni mzuri. Huyu mpishi yupo poa, yupo gudi. Jamaa anakwenda kupakuliwa msosi, baadaye atachukua usafiri wake.
刚文太监，
Chakula chote kikashushwa kiingia kambini. Jamaa kakamilisha, sasa anachukua usafiri wake tayari kabisa kuweza kurudi ndani ya Changai. Lakini ule mguso alianza kutafakari.
这东想西想，
Chenze Tai atakuwa karibu ni? Ule mguso ni mguso wa Chenze Tai na ni dalili za Chenze Tai. Sasa Chenze Tai anarudi ofisi huku katika ofisi ya mzee mzima Bwana Jamino kujikoni, kabeba maji kinyama, anashirikiana naye kwa sababu sanajua plani ambayo aliweza kumtuma. Sasa jamaa anamimina maji, kamuuliza vipi, mpango umekamilisha?
确定枪对了，
Kaambia kwa asilimia kadhaa mambo yapo pupa,
准备一下，中午动手。
hakikisha siri hakuna mtu yote anaweza kuijua.
下去取弹药，得手了。
Jamino yupo fiti kalikiti mzee, jamaa naye si mzembe. Haya, wakati shughuli zinaendelea, wanazidi kuitengeneza ile rada. Wakati huo sasa, katika upande wa pili, jamaa kakani siku ya tatu sasa hivi hajala, hajanywa, hajafanya chochote. Zambo wenzake wanateseka kinyama. Da. Sasa vikosi vikaanza kupangwa mzee. Dongli yupo katika upande wa pili akiwa na wenzake, anawapanga namna gani ya kuweza kufanya ishu. Lakini pia kwa mzee mzima mkali Bwana Jamino.
到时候咱们就行动。
Jamino naye yupo katika upande wa pili, naye anapanga mambo yake.
这个秘密大门就知道就行了，不许跟任何人说。
Kawapanga wa kupanga, wamekaa pepa. Sasa katika upande wa pili kwa kamanda Tagoni akiwa sambamba zaidi na mzee Mapara. Huyu ni mzee Kipara, wanamuita Sojamino.
时间差不多了。
Kama kawaida plani zao zimekaa vizuri, pasipo kujua kwamba kumbe wao wana plani mambo mengine, kumbe tayari watu wanao wameshakwisha kuplani wa mambo mengine, na tayari Chenzu ameshakwisha kuiba silaha za kutosha. Sasa huku leo wafungwa wameachiliwa, ndugu yangu, wanapelekwa sehemu ya kazi. Sasa mzee mzima Chenzu akamkonyeza jamaa, wakatoweka kwenye mstari pale, wakajificha. Wakati wafungwa wengine wale hostages, watumwa hawa, wakatoka, wanapelekwa katika eneo la kazi. Sasa Chenzu, mzee mzima bwana Chenze Tai pamoja na Dongli tayari wameshakwisha kutoka. Plani na mambo ambayo tayari walikuwa wameshakwisha kuyapanga ndo yanaanza. Mateso kama kawaida. Jamaa kaita kikosi hapa, kaita hostage wote, mateka wote kawaita hapa.
劳工们赶往操场时，场面最混乱，守卫们的注意力也全在劳工。
Aha. Sasa sehemu hii ni sehemu ambayo inalindwa sana.
小泉清的重点
Kuna polisi wa kutosha, wanajeshi kila sehemu wametawanyika, masniper wenye uwezo na skills za ajabu wapo, wametegwa kila sehemu.
不到，一时间
Sasa anakuja jenerali wanamuita Tagoni. Watumwa wote wa kambi wamehifadhiwa hapa.
开门。
Sasa wakati huo katika upande wa pili huku binti naye alikuwa amechukua chakula moja kwa moja anaingia sasa katika gereza ambalo yule mwandishi wa habari walikuwa wakiweza kumuita Welong amehifadhiwa. Sasa aliyekopo mlangoni askari, tazama ni nani? Sio mwingine bali ni mkali wao wanamuita Chenze Tai. Sasa binti kafika hapa.
的锅，
Hasa nishakwisha kwambia chakula chenu sitaki kwa sababu nyinyi ni wahalifu.
吃点吧。
Akamwambia nisikilize. Usiwe na haraka wala pupa.
我倒无所谓，在你们手里迟早是个。
Unataka kuniambia nini? Nyinyi ni watu wabaya, hamstahili kuweza kunihudumia mimi.
你把那个勇士怎么样？
Siwezi nikahudumiwa na wanaharamu. Binti akamsogelea akamwambia, wewe
你比白天鹅还。
kuwa mjanja wewe, muda umefika. Huku mnje mzee Chenze Tai akapita na wa kwanza. Mlinzi akaanza kala nzito, akaingizwa ndani.
我走。
Binti akamwambia kuna muda wa kuremba, tusepe. Twende. Sasa binti anashangaa ni wakina nani tena hawa? Mbona wamevaa mavazi ya kiaskari alafu wanamtorosha? Ajui chochote. Wakati huo anatoka na bibie wanamuita Soya Juni akiwa sambamba na Chenze Tai, wanasonga mbele. Wanafika hapo wanashangaa,
二位太君，
Mnampeleka wapi binti? Akamwambia nimetumwa na mheshimiwa, anatakiwa kuweza kupelekwa kule katika eneo la maonyesho.
小泉清大佐请去操场。
Kanituma na ameniambia nimpeleke kule katika eneo lile.
我们没有接到通知。
Sasa jamaa akajikunja fresh, akaona akileta noma tu hapo analianzisha la kulianzisha. Sasa kati huku ehe, waha hawa hostages wanazidi kujiongea taratibu kabisa katika eneo la tukio. Sasa Jamino yupo pale pamoja na Dongli.
小
Zambao yupo pale amefungwa juu mzee. Ni siku ya tatu ajala.
拿下炮这高地。
Sasa katika upande wa pili inaonekana kuna kidume mmoja anaingia mzee mzima, kabeba bonge, amevaa bonge ya buti na alikuwa sio mwingine bali ni mkali bwana Chenzu. Kafika hapa akamwambia oya, angalia kule. Kaangalia tu mzee mzima kazibwa. Zito. Chenzu bala lake sio la kidogo mzee, ni shida. Yaani huyu jamaa hafai. Sasa hivi ana roho kama mbwa mtu mzee, mbwa mwitu. Anang'ata kila sehemu. Mlinzi wa kwanza Charlie. Huku wakati wa bibie shakwisha kuvalishwa mavazi ya kiaskari na binti naye ameshakwisha kuvaa vizuri kabisa, wanatoka namna hiyo. Mdogo mdogo ndio mwendo. Sasa binti akaamua kuweza kupitia katika upande wa oya, unaenda wapi huko?
这个虎妞，
Kaamua kuweza kuingia katika chumba cha mzee mzima bwana General Tagoni, anafuata kamera yake mzee. Kumbuka binti alikuja kama mpelelezi na kamera yake iliweza kukamatwa na kamera yake ipo katika chumba cha mzee mzima bwana Tagoni. Akawahi moja kwa moja mpaka katika draw. Tafuta kamera yake sasa, tafuta kamera yangu eti. Na tafuta kamera yangu na dokumenti zangu nilizoweza kuziandika. Kafika hapa mzee, pekua pekua mafaili. Ingia katika meza Tagoni, pekua pekua. Unafanya nini? Twende. Akamwambia hapana, siwezi ondoka pasipo ripoti zangu na pasipo kamera yangu. Sasa kwa Chenzu, cheki balala Chenzu mzee. Anatimbwa mdogo mdogo, kumbuka ndo mwenye zana zote. Wakati huo wafungwa wote wamesimama pale. Moja mmoja wale masniper wanadondoshwa mzee. Hiyo ndo kazi ya Chenzu. Habari yake sio ya kitoto. Katika kirofa kimoja hapa, jamaa yupo hapa, mara ghafla akavutwa ndani, kisu nzito, mambo yanakwenda barabara. Namna gani mzee? Katika upande wa pili huko Chenzu akiwa sambamba anasema kamera yangu jamani, nimepata kamera yangu hapa. Kama umepata kamera, twende mama, twende mama wewe. Twende wewe, acha ujinga. Zangbo yupo hapa jamani, anateseka ujamaa, mdomo wenyewe ushaanza kukwanyuka.
这个他翻译不会。
Sema Mungu wangu, ni wapi nitapata msaada eti nitoke hapa? Ndo ananiua leo nini? Soja Mino, mheshimiwa, nini kinaendelea sasa?
那就开始吧。
Anasema ni kutangaza tu nini kinachoendelea.
预备，
Sasa wakaandaliwa wazee wazima, Jamino, Dongli, hawa hapa juu kabisa, mzee mzima tayari alishakisha kuandaliwa. Sasa anataka kumua Zambao,
行刑！
anatoa oda ashutiwe mzee. Jamaa akafunga macho kuuliwa Zambao, lakini kuwa juu kabisa Chenzu tayari alikuwa ameshakwisha kujiandaa. Kwanza kala ya chuma mzee kizito, shambulia wewe Chenzu, akaanzisha varangati mzee. Sasa Dongle anasema shambulieni nyie. Sasa mateka wakafunguliwa. Zambao yupo pale juu anashangaa kuweza kuona watu wamelianzisha noma mzee. Makida makida likaanza. Sasa balala mzee mzima bwana Jomo likaanza mzee, akamkatia kwanza kamba, akamdaka Dongli. Vipi, upo salama? Upo poa? Kaambia nipo poa chele yangu, nipo fiti kalikiti. Oya, tusepe basi. Huu ndo wakati wa kunyanyua gepu baba. Ha! Akambeba jamaa yake. Wakati wa kamanda jenerali wanamuita Tagoni yupo anashangaa. Chenzu anacheza nao makida makida kinyama. Soja Mino naye si haba. Wafungwa ndugu wangu anagawa dozi, wakimkuta askari ana bahati. Tagoni akakoswa. E bwana, yaani ukikutana nacho ni balaa. Sasa binti anatoka, yupo na kamera yake mzee, anapiga tu picha. Mambo na matukio yanaendelea, mauaji ya kinyama yanayofanyika hapa. Oya, acha ujinga wewe, akakoswa. Uso wakati wa kupiga picha wewe.
Binti anaendelea kupiga picha, akaamua kuweza kumzima kwanza kwa sababu analeta mambo ya ajabu. Chenza Tai akaamua kuweza kumzima binti moja kwa moja kuweza kusepa naye. Huu sio wakati wa vita, wakati wa vita sio wakati wa kupiga picha wewe.
还是你最好。
Chali yangu aisee, nasikia njaa kinyama. Nilitafutia hata msosi kwanza. Akamwambia mjinga, ni roho natafuta msosi badala utafute namna ya kusepa. Mara ghafla mbele tokea noma. Binti akawasaidia, ikawa ni bahati yao.
姐，
Chali kachoka siku tatu.
你是我的恩人。
Binti alimsingiziaga sana kutana naye. Kwanza ndo yeye leo anamsaidia.
别废话，
Oya, tusepe. Binti kazimishwa gari mzee mzima anatolewa hivyo hivyo kibabe. Kavutwa zani mzee Jamino akavuta ngoma mzee. Kwana anasema nao kinyama mzee. Mambo hayo. Yera yera. Binti naye si haba, mambo yake si haba. Tusepeni nyie. Ngoma limenyenyuka mzee mzima. Yera. Ni chuma kwa kwenda Kigali. Mambo yanakwenda namna hiyo mzee baba. Atelerada alikuwa akiweza kuitangaza na kuweza kuitengeneza ngoma inashuka namna hiyo. Sasa binti huku ya Juni akiwa sambamba zaidi na mzee mzima wa Chenze Tai, lakini pia binti pamoja na mzee mzima wa Dongli wanazidi kusepa mbele zaidi mzee. Ni balaa, ni balaa blue, ngoma limenuka, ni vita vitani, moto mwendoni, mambo ni mbele mbele yao mzee. Mambo yanakwenda namna hiyo. Jamaa huyu hapa yupo na Chenze Tai. Tazama muda, muda umekwenda kweli. Sasa jamaa yako mzee mzima ni muoga kinyama. Cheki vita mzee, ndio vimechachamaa. Aha. Vitu vinakuja kinyama. Watatokaje sasa? Njia iko wapi ya kutoka? Tagona na koswa mzee mzima na Chenzu. Mwanaharamu huyu. Taka kuniua nini? Mara ghafla shanga kuweza kusikia mlipuko mkubwa umeweza kutokea katika eneo hili. Majabali yanaonekana kuweza kudondoka. Tutagoni huyu hapa. Nani tena huyo? Yule msafirishaji walikuwa wakiweza kumuita Chenchao. Ameweza kuvunja ngome sasa na njia hii imepatikana. Hapa ndio sehemu ambayo ataweza kupita. Aliita Chenchao. Chenchao ameweza kutia timu mzee na ameweza kuonyesha njia kuweza kupitia. Sasa ni yapi ambayo anakwenda kujiri katika sehemu inayofuata? Mimi ni kusini kuambia kwamba hiyo ni sehemu ya 8 katika mlolongo mzima na mfululizo mzima burudani. Mtende sambamba zaidi katika sehemu ya 9 tukajue ni yapi anakwenda kujiri na mambo gani anakwenda kutokea. Wako Meki DJ mitamboni kutoka mitaa hii hapa Next Level Studios kama kawaida, na tunazidi kuwakilisha vema kutoka mitaa hii hapa. Ikiwa ni mwisho katika sehemu ya 8, ni mwanzo mzuri wa sehemu ya 9. Ehe, bila kupoteza time tunaunganisha, usibanduke wala usiondoke mzee baba. Ehe, tunawakilisha vema zaidi na tunazidi kupa burudani zaidi. Twende sambamba mzee.
笑颜如花，总有深情难相顾。为富国难，各奔天涯。孤单纵横，